Msikilizaji, ninakukaribisha kwenye kipindi cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, kinacholetwa kwako naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parishi ya Kiluvya kwa Komba. Na sasa yupo tayari kuendelea na mafundisho ya neno la Mungu kuhusu vita vya kiroho. Karibu ungane naye kwa lisali moja lililotengwa kwa ajili yako. Karibu msikilizaji.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Naitwa Mchungaji Raphael Joshua, Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parishi ya Kiluvya kwa Komba. Ninayo furaha kukaribisha tena kwenye kipindi kizuri cha kujifunza namna ya kupigana vita vya kiroho. Kwa wanafunzi ambao mmekuwa mnafuatilia mafundisho haya kwa muda mrefu, ninaamini kwamba mioyo yenu ina shauku kujua nini tena leo Bwana anataka kusema na sisi, lakini pia mnayo kumbukumbu nzuri ya kule tulikotoka na kule tunakokwenda. Ninaamini kabisa macho yenu ya rohoni yameanza kuona wapi tunakwenda, lakini pia macho yenu yamefocus ushindi na mmeona wapi tunakwenda katika ulimwengu wa roho, hasa eneo la kushinda. Ninaamini hivyo kwa sababu Biblia inasema neno ni nyundo, neno ni moto, neno ni upanga mkali kuliko upanga wote ukatao kuwili. Bwana kusaidia kuendelea kusikiliza, lakini pia uwe mjumbe mzuri wa kumkaribisha ndugu yako na rafiki yako ambaye hajang'amua kwamba redioni, katika redio hizi mbili, Redio Upendo na Redio Wapo, lakini pia hata kwenye eneo la zuri la Injili ambayo tunairusha kwa njia ya YouTube. Inawezekana mambo haya hajawahi kufikiri kwamba kuna mambo mazuri yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana hajui kwamba duniani kuna mafundisho mazuri yanaweza kumtoa mahali na kumpeleka mahali pengine ambapo Mungu amekusudia. Mwambie rafiki yako, vita si yako, vita ni ya Bwana, iko hewani. Na mimi niko tayari kukuletea kile ambacho Bwana amekiweka moyoni mwangu kwa ajili yako, maana ninajua nimeitwa katika huduma katikati ya kizazi hiki cha sasa kwa makusudi kabisa, na mimi nitakuwa mwaminifu kufanya lile kusudi ambalo Bwana amenituma nilifanye, kwa sababu ninajua ni kwa nini nipo. Mungu akutunze. Mwambie rafiki yako, ndugu yako umpendaye, vita si yako, vita ni ya Bwana. Asiogope. Inawezekana kuna mahali amepita, amekata tamaa, amevunjika moyo. Mwambie bado liko tumaini, kwa sababu hiyo vita Bwana akiingilia kati, kushinda ni lazima. Sasa hebu fungua moyo wako, nataka twende sasa moja kwa moja kwenye ujumbe, lakini naweza nikawa nimekosea nisipogusa jambo hili. Siku ya Jumamosi saa 3 mpaka saa 6:30 mchana tunaendelea na darasa letu pale Sinza Mori, kanisa la Baptisti, nyuma ya kituo cha mafuta Big Bon. Karibu sana wanafunzi wa siku nyingi ambao mmekuwa mkijifunza pamoja na sisi toka enzi hizo mpaka sasa. Darasa limekuwa zuri, darasa linaendelea, darasa limesheheni vitu vizuri. Njoo tumsifu Mungu. Sasa kuna vyombo vizuri. Njoo tumsifu Mungu na tujifunze pamoja. Karibu sana. Bwana akutunze na akubariki sana. Naomba niombe sasa kwa sababu muda unaniambia sasa watu wana njaa. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa wafalme, neema ni kubwa sana, imetufanya sisi tusimame tena na tuwe na masikio na mioyo yetu ikiwa na shauku kukusikia wewe. Na wewe umekuwa mwaminifu sana, umetutunza mpaka muda huu. Sasa umeleta ujumbe wako kwetu, mioyo yetu iko tayari kusikia. Ndio maana tulisubiri saa hii na muda huu, tulijua utasema na sisi. Roho Mtakatifu, uaminifu wako ni wa ajabu sana. Umetutoa mbali katika elimu ya neno la Mungu. Tusaidie hata leo, bado tunakuhitaji. Kwa jina la Yesu, saidia mtu huyu ambaye ananisikiliza, neema yako iwe juu ya masikio yake, lakini Bwana moyo wake pia ukafunguliwe, ukaelewe na maarifa haya, ukapokee, yamvushe mtu huyu apate amani, arudishe tena ujasiri uliokuwa umeanza kupotea, tumaini alione kwamba bado kuna kushinda, kwa sababu unakwenda kuichukua vita yake iwe vita yako wewe. Utapigana na huna historia ya kushindwa. Kila wakati ulipokuwa unasimama ukiingilia vita ya watakatifu ulikuwa unashinda. Karibu Bwana, useme nasi kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nakumbuka kwenye kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia gereza la nafsi. Nilikuwa nafundisha jinsi ambavyo nafsi, tulikuwa tunaangalia jinsi ambavyo milango, katika milango inayoingiza mashambulizi, inayoleta kifungo, milango inayotengenezwa na nafsi ya mtu.
Lakini pia tukawa tunaangalia nafsi ya mtu jinsi inavyopatikana. Nilisema nafsi ya mtu inatengenezwa mpaka kufikia kuwa hai, inatengenezwa na nafsi, inabeba nafsi tatu. Nafsi ya mwanadamu huwa inatoka kwenye kiuno cha baba, inaingia kwenye tumbo la mama, kwa hiyo halafu inakuja nafsi ya huyo mtu mwenyewe. Kwa hiyo inatengenezwa katika utatu, kwa sababu mwanadamu huwa anatoka kwenye viuno vya baba yake na anaingia kwenye tumbo la mama yake, halafu anazaliwa na kuwa mtu nafsi peke ya kujitegemea. Kuna uwezekano mkubwa wa kubeba matatizo kutoka kwa baba, kwenye viuno vya baba, naye baba alikuwa amebeba kutoka kwenye viuno vya baba yake. Lakini unapokuja kuingia kwenye tumbo la mama, unakuja kuunganishwa tena na shida na mateso yaliyobebwa na mama kutoka kwenye viuno vya baba yake alikotoka. Ukijumlisha, anatengenezwa mtu wa aina fulani ambaye katika maisha yake hiyo miunganiko ya hizo nafsi inatengeneza mtu wa aina fulani mwenye maisha fulani atakayepitia mambo fulani. Sasa sura ya maisha ya huyu mtu inategemea sana sura ya zile nafsi zilizojiunganisha zikaitengeneza nafsi ya hiki kiumbe. Hapo ndipo shida inaanzia pale. Sasa unajua kanisa letu la Kipentekoste au makanisa ya wokovu, kanisa la wokovu, sisemi makanisa, kanisa la wokovu ni moja. Kanisa la wokovu lilijengwa katika misingi dhaifu kule nyuma. Lilikuwa limefundishwa kwamba ukishaokoka ndio kila kitu kimekwisha. Sasa hapa ndipo Ibilisi alipopatia nafasi, akawatesa watu na akaendelea kuwatesa watu ingawa wananena kwa lugha, kwa sababu lile fundisho, kwa sababu halikufundishwa katika usahihi. Waliotangulia kuanza kutuongoza kwenye ufalme wa Mungu walifikiri mtu anapookoka mambo yote yamekwisha, kuanzia rohoni, nafsi yake na mwili wake. Sasa ikitokea mtu ana shida, wanadhani kwamba hana imani. Akiwa na imani, basi kuna hatihati ya namna alivyookoka. Inawezekana hajaokoka vizuri, kuna madhambi bado anayo. Unaona? Sasa mawazo ya namna hiyo na mtazamo wa namna hiyo unajenga ukuta wa watumishi wa Mungu kwenye fahamu za watumishi wa Mungu. Mawazo hayo yanajenga ukuta unaofanya wasiwe msaada kwa kanisa. Kwa hiyo watu wanabaki wanateseka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nazungumza juu ya milango. Somo letu linahusu milango inayoingiza na kutoa vitu ndani ya mtu. Milango inayoingiza au inayotoa vitu vya thamani na kuingiza vitu kwa ajili ya mtu. Sasa vinaweza kuingizwa vitu vya ovyo, vitu vibaya, mateso na vitu kadha wa kadha. Kuna milango. Biblia inasema jaribu halikuwapata linalozidi uwezo wenu, lakini litakuja jaribu ambalo linalingana na uwezo wenu ili muweze kustahimili. Lakini pamoja na lile jaribu, Mungu atafanya na mlango wa kutokea. Kwa hiyo kama kuna mlango wa kutokea, ni ile Wakorintho wa kwanza 10:13. Kama uko mlango wa kutokea, maana yake kuna mlango wa kuingilia. Na kama kuna mlango wa kuingilia, lazima uwepo na mlango wa kutokea. Ndio kanuni ya kuingia na kutoka. Hakuna kuingia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hakuna kutoka tu. Hakuna kinachoweza kutoka kama hakikuingia, na hakuna kinachoweza kuingia kama hakiwezi kutoka. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Lazima uwepo mlango. Sasa nazungumza milango inayotengenezwa na nafsi ya mtu, hata mtu apitie kwenye mateso. Sasa sikiliza nikwambie, ukisema umeokoka kila kitu kimekwisha kwenye nafsi, kimekwisha kwenye roho ya mtu, kimekwisha kwenye mwili wa mtu, unatengeneza makosa ya kibibilia. Sasa unajua mimi nasoma Biblia, ndio maana najaribu kuzungumza hii kitu. Unakosa tafsiri nzuri ya kibibilia kwa sababu moja. Biblia inasema vitu vya aina nyingi. Ukisoma Warumi sura ya 7 inazungumza, Paulo anasema anataka kufanya jambo jema lakini anajikuta anafanya lile asilolipenda. Lakini haijaishia hapo. Tunaanza kuona pia maandiko mengine ya kwenye Biblia. Kwa mfano, unapoangalia kwenye Biblia kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza. Nisome hii kwa sababu nataka tuende vizuri, tujifunze kitu kizuri kisheheni, kinachosheheni vitu vinavyo, kiwe na package nzuri ambayo itamvusha mtu. Kwa sababu tunajifunza hapa neno. Unajua mara nyingi nakuwa na ujasiri, lakini sio ujasiri peke yake, nakuwa na furaha, nasikia kuenjoy kwa sababu sifundishi dini. Mimi nafundisha neno la Mungu. Na sifundishi mtu ili kumiliki awe mshirika wangu. Namfundisha mtu aliyenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo ili awe mali ya Mungu. Kama ambavyo nimewekwa kuwatunza na kuwalea wacha Mungu, kuwafundisha kweli wacha Mungu kwa ajili ya Kristo, sio kwa ajili yangu. Nimewekwa kuwa wakili. Kwa hiyo nafanya kama wakili wa siri za Mungu. Naomba unipe masikio yako, kwa sababu sigusi dini yako, wala sigusi dhehebu lako, sigusi jengo lako la kanisa kwako. Sikiliza, wala sigusi mtumishi uliye chini yake, lakini nazungumza neno la Mungu. Sikiliza, ukisema ya kale yamekwisha, unaanza kukosoa maandiko mengine. Kwa mfano, unaweza kukosoa hili andiko la waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza. Ukisoma mstari ule wa 10, wa kwanza mpaka wa 3, anasema hivi, labda mpaka wa 4, anasema hivi: mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, sikiliza nikwambie, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Ufanikiwe katika mambo yote, maana yake ubarikiwe baraka zote za mwilini, upate chakula, upate fedha, upate mavazi, upate mahali pa kukaa, upate mahali pa kuishi, mahali pa kulala vizuri, uwe na mahitaji unayoyataka, watoto wasome, wafurahi, ule chakula kile unachokitaka, sio kile kinachopatikana. Ufanikiwe penzi, ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, yani uwe na afya nzuri, uponye magonjwa, maana yake upate chakula kizuri. Lakini anakuja sasa kuzungumza, anasema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kumbe mtu anapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, mafanikio ya kwanza anaanza kufanikiwa kwenye roho yake. Maana yake hakuna dhambi, roho yake haiwezi kwenda jehanamu. Roho yake ina mahusiano na Mungu. Roho yake inafungua mlango wa Roho Mtakatifu kushirikiana na huyo mtu. Roho wa Mungu ana nafasi ya kutawala na kumiliki roho ya yule mtu. Hapa ndani ya roho kunakuwa na kuimba na kufurahi, lakini bado kwenye nafsi, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye nafsi bado, kwa sababu nafsi nayo ina namna yake ya kupata uhuru, ya kupata utakaso. Mtumishi wa Mungu, sikiliza vizuri. Nafsi ina namna yake ya kupata uhuru. Unaona, nikufundishe kitu kingine. Tunakwenda hatua kwa hatua. Nazungumza misingi ya kwanza ilivyosababisha mateso kwa kanisa. Watu wakana maswali, Mungu uko wapi? Wengine wanasema huna imani. Wengine wanasema wewe hujaokoka vizuri. Sasa kuokoka vizuri vitakukoje? Mbona nimempokea Yesu, lakini dhambi nimeacha, lakini mbona napita kwenye shida? Huna imani. Sasa sikiliza, hii sio sawa. Hii inatengeneza ukuta kwa watumishi wa Mungu wasiweze kugusa, wasiwe na uwezo wa kugusa maisha ya watu waliopewa na Mungu, roho zao, nafsi zao na miili yao. Unakuwa ukuta wa ufahamu wa watumishi wa Mungu. Mimi sitaki tuishi kwenye ukuta wa ufahamu. Nataka fahamu zetu zifunguliwe. Mungu amenifungua na mimi lazima nifungue watu wengine. Sikiliza, Wathesalonike ya kwanza, na tuache ile ya Yohana sasa. Unaona pale anasema ufanikiwe wewe katika mambo yote na kuwa na afya. Maana yake alikuwa hajafanikiwa kwenye hayo mambo. Hilo kanisa kama ni kundi, walikuwa hawajafanikiwa kwenye mambo mengine, kula chakula na kuvaa na nini na furaha, lakini pia walikuwa wanapita kwenye magonjwa. Lakini alivyoangalia roho zao zimefanikiwa, si wametubu, si wameokoka, wamesamehewa dhambi, hawawezi kwenda jehanamu. Lakini akaona hawajafanikiwa kwenye mambo mengine ya mwili na nafsi na afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza sasa hapa, sikiliza, Paulo anawaandikia Wathesalonike mstari wa 23, lakini anaanza mstari wa 22, anasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Aha. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Maana yake nini? Muishi maisha matakatifu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hilo ni jambo la rohoni, halihusu mwili tu peke yake. Mwili unatawaliwa na roho. Hapo maisha matakatifu yanatengeneza mafanikio ya rohoni. Maana yake jehanamu haipo tena. Sasa sikiliza, anapoanza kuzungumza juu ya utakaso wa kufanikisha nafsi zingine mbili, nafsi na mwili, anazungumza vitu vya ajabu. Anasema hivi, anaanza kutofautisha. Anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Maana yake hayo mambo ambayo ninasema Kuwatakasa nafsi, roho na mwili. Mungu ni mwaminifu, atafanya, hasemi uongo. Unaona, sasa hapa anatengeneza makundi matatu ya nafsi ya mwanadamu: nafsi, roho na mwili. Lakini rohoni huwa hakuna shida sana, kwa sababu unapotubu madhambi, roho yako inapewa uhuru, inakuwa huru, inatoka kwenye gereza. Lakini bado unaweza kuwa kwenye gereza la mwili na nafsi yako. Nafsi haiokoki kwa toba. Nafsi inaokolewa na neno la Mungu. Kadri inavyofundishwa ndivyo nafsi yako inafanyiwa tohara. Nafsi yako inaendelea kuponywa, kwa sababu nafsi ni mawazo, nafsi ni kumbukumbu za mambo yaliyojenga ngome kwenye maisha ya mtu, ambayo yalikuwa yanamsukuma kufanya vitu fulani na huyu mtu kuwa na maisha ya namna fulani. Sasa hiyo ngome haiwezi kuiondoa kwa toba ya siku moja ya kuokoka. Hapana, ni vitu vinapanguliwa taratibu na kwenye nafsi, kutokana na yale ambayo mtu aliyaishi, matendo yale ya kwanza aliyokuwa anayaishi yule mtu kupitia nafsi yake, yalitengeneza mlango wa mapepo kuingia kwenye mwili wa mtu na nafsi ya mtu, yanakuwa mapepo kule kwenye mwili. Roho yake inapookolewa, mapepo yanaweza kubaki kwenye nafsi na mwili, yakashikilia maisha yake, na yakibaki kule yanaweza kumsumbua asitende mema, asitembee kwenye maadili ya kiroho, asiwe mwaminifu kwenye mambo ya rohoni. Sasa hiyo haifanyiki siku ile ya toba, kwa sababu huwezi kutubu pepo. Pepo anatolewa. Huwezi kumtoa pepo bila elimu inayombainisha, inayomfichua. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Kwa hiyo sasa tunapozungumza juu ya milango iliyofunguliwa na nafsi, tukaanza kuona hizi nafsi. Sikiliza, nirudi kwenye somo langu. Hizi nafsi, hiyo nimeiweka tu, nataka nikuonyeshe kwa nini unapaswa ujifunze mambo haya kwa kina sana na kwa umakini sana. Nafsi ya mtu inapokuwa imetoka kwenye zile nafsi mbili ikawa nafsi moja, imekusanya matatizo kutoka kwenye nafsi ya mama na matatizo kutoka kwenye nafsi ya baba, inatengeneza mtu wa aina fulani. Anaweza kuwa na maisha yenye shida tofauti na maisha ya mama yake wala ya baba yake, kwa sababu amekusanya, ameishi kwenye nchi mbili. Alikuwa anaishi kwenye nchi inayoitwa baba. Toka baba anazaliwa, huyu mtoto alikuwa kwenye viuno vya baba. Nafsi yake iliambatana na nafsi ya baba, akakaa kwenye viuno. Kwa hiyo ile nafsi ilipotaka kutoka ili izalishe mtu, ilitoka kwenye viuno vya baba, hiyo nafsi ikaachana na nafsi ya baba, lakini ilihama na vitu vingi ilivyovibeba, ilivyogawiwa na nafsi ya baba, ikahama navyo, ikaja kuingia kwenye tumbo la mama. Ilipotua tu kwenye tumbo la uzazi la mama, kwenye kizazi, ilikutana na nafsi ya mama, na yenyewe nayo ilikuwa na hazina yake, ilikuwa na vitu vingine tena. Unajua, hii nafsi iliyotoka kwa baba ikaja kuazima tena vitu vingine kwa mama, kwenye nafsi ya mama, ikaazima vitu vingine kwenye nafsi ya mama. Sasa iliazima vitu kwenye nafsi ya baba, jumlisha vilivyoazimwa kwenye nafsi ya mama, halafu tengeneza mtu. Halafu unakuja kuokoka siku hiyo, unasema kila kitu kimekwisha. Kwa kweli inaumiza, inatesa nafsi yangu, huwa inafanya nilie sana. Kwa nini? Ufahamu mdogo ni sababu ya mateso. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kukosa wokovu, sio kukosa kuwa na Yesu, kukosa maarifa. Sio kukosa kujazwa Roho Mtakatifu, kukosa maarifa. Pamoja na kwamba Yesu yuko ndani, Roho Mtakatifu yuko ndani, ukikosa maarifa unaangamia. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo unaona sasa hapa kule tulikotoka, asili ya kule tulikotoka ina nguvu kuliko vitu vingine vyote, na ni mlango mkubwa unaoweza kupitisha mateso mengi kwenda kwenye nafsi ya kiumbe kinachozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kabla mtu hajaanza kuishi na kufanya mambo makubwa, lazima ajiulize alikotoka wanafanyaga hayo, na je, anapaswa aondoe vitu gani ili aweze kufikia kile anachoona. Ili ziweze kutimia ndoto zako, lazima uanze kujua ulicho nacho ambacho umetoka nacho kule ulikotoka, kama hakitakuwa kikwazo na kizuizi cha wewe kufikia hicho unachotaka, kuzifikia ndoto unazotaka. Mwanafunzi wa Vita si Yako, Vita ni ya Bwana. Sikiliza vizuri. Na unaweza kawa umechanganyikiwa kwa sababu unanena kwa lugha na unateseka.
Umeokoka miaka mingi, unahesabu miaka, lakini mateso yako ni ya ajabu. Watu wengine wanakuja hapa wanaokoka jana, wanafanikiwa, wanabarikiwa, wanabadilishwa, wanabadilika, wanasikia furaha na kicheko. Wewe unashangaa, unabaki pale wakati wewe uliwashuhudia hao wakaokoka. Wewe wamekukuta lakini bado wanavuka, wewe unabaki huko kwenye ngome. Inategemea na wapi ulitoka, nini ulibebeshwa, uliazimwa vitu gani, umeshughulikiaje hivyo vitu ulivyopewa. Je, unakwenda navyo, vina sura gani iliyotengenezwa na hivyo vitu ikawekwa ndani mwako? Vinaleta majibu gani? Okay, lakini vinasababisha maswali gani kwenye ulimwengu wa roho yanayoweza kuzuia mbaraka kwenye maisha yako? Hiyo ni kitu muhimu sana. Wanafunzi wa vita si yako vita. Ndio maana unaweza kushangaa, unapita kwenye mateso makali, lakini unajua unajaribu kufanya jambo fulani linakwama mahali ulifikiri unavuka tu limekwama. Umewahi kujiuliza kwamba hivi huko nilikotoka hiki ambacho nataka kukifanya wanakifanyaga wanafanikiwa? Kuna nani alifanyaga? Kwa sababu ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili huwezi kuviunganisha vikakaa pamoja vikakuletea matunda kama hujashughulika na mambo fulani ambayo yanaweza yakazuia ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili visiwe na ushirika. Unaweza kukwama tu. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Madhara ya kule ulikotoka ni makubwa zaidi kuliko maisha ambayo uliyaishi wewe ukiwa na akili yako, kuliko mambo ambayo uliyafanya wewe ukiwa na akili yako, kwa sababu unaweza ukayashughulikia kwa sababu unayajua, lakini yale ambayo ulitoka nayo kule kwenye viuno unaweza usiyajue mpaka Roho Mtakatifu akuinulie mtu wa kukuzindua masikio na moyo na akili, kama hivi ambavyo unanisikiliza. Kama wewe ni mwaminifu unasikiliza vizuri, kama wewe sio mtu wa kusikiliza tu kama unaimbiwa wimbo, tikisa kichwa wimbo kizima umesahau kila kitu. Sikiliza nikwambie kitu, mpaka upate mtu ambaye atakwambia see, hebu jicho lako lione hapa, mbona unahangaika wakati kuna hapa? Na ndicho nilichopewa na Mungu kukifanya. Sikiliza nikwambie, madhara ya kule tulikotoka ni makubwa kuliko watu wanavyodhani. Watu wanachukulia hapa juu juu. Sasa sikiliza nikwambie, hebu angalia kitabu cha Petro ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 19. Nataka nikisome inasema nini hapa. Petro ya kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Petro ya kwanza sura ya kwanza mstari 17 mpaka ule wa 19 anasema hivi: na ikiwa mnamuita Baba, yani Mungu tumemfanya basi kuwa Baba, toa mfano huo, na tunamtaka awe Baba. Asema yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Anatuambia sisi tunamuita Mungu Baba, lakini katika kumuita Baba yeye yuko mbinguni. Sisi hapa tunapoishi yuko mfalme na anayetawala hapa anaitwa Shetani. Anasema tunaishi sisi hapa kama wageni, lakini anatukumbusha katika kumuita huyo Mungu kuwa Baba kuna mambo tunapaswa tujue kuyashughulikia. Anasema hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Mnasikia kitu? Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Sasa anasema kumbe kuna mwenendo usiofaa ambao huwa tunaupokea kutoka kwa wazazi wetu. Na huu mwenendo anasema hivi, tunapaswa tutoke. Nisikilize vizuri hapa, sio tuenende nao hivyo hivyo kwa sababu ya wokovu. Tunapaswa tutoke huko, sema tukombolewe, tutoke kwenye mwenendo. Mwenendo maana ni tabia, mwenendo ni sura ya maisha na viwango vya maisha, namna ya utu wetu ulivyo ni mwenendo, namna ya utu wetu unavyoishi na kusurvive. Anasema huo mwenendo, utu wetu unavyotenda kazi, tumepokea kutoka kwa baba zetu. Sasa unajua kama ni mwizi wewe, ujue kwamba ulipokea. Kama ni mchoyo, wewe ulipokea. Kama ni mzinzi, wewe ulipokea. Kama ni mlevi, ulipokea. Sikiliza nikwambie, kama ukupokea kwa baba, kumbuka nyuma ya baba kuna baba mwingine. Alikuwaje? Ulikuta alikuwa hivyo, au bibi alikuwa vile, ulipokea. Sasa unajua kukombolewa, nasema damu ya Yesu inahitajika ili kutoka huko kwenye mwenendo. Sasa unajua unaweza kawa umeokoka, umetubu dhambi, umesamehewa, lakini mwenendo ukabaki, na mwenendo nyuma yake kuna roho. Roho kwenye mwenendo kuna roho, kwa sababu msingi wa vile tulivyopokea kwa baba zetu, nyuma yake kuna maagano ya kimzimu na kuna miungu ambayo sio Mungu wa kweli. Anasema kama mnataka kumuita Mungu wa mbinguni Baba, ambaye amewafanya muishi hapa duniani kama wageni. Basi anasema damu ya Yesu ina kazi ya kutukomboa kutoka kwenye mwenendo wa baba wale wa duniani. Si, yeye ni baba wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi. Lakini kabla hatujafikiri kwamba Mungu wa mbinguni ni baba, tulizaliwa na baba wa mwilini hapa duniani. Sema sasa ndani ya baba kuna mwenendo ambao mwenendo huo sio tunda la Roho Mtakatifu. Mwenendo ni tabia ambazo nyuma yake ukifuatilia utakuta kuna pepo, kuna miungu, kuna mizimu, kuna vifungo, kuna gereza la maagano ya miungu wengine. Sasa unajua ndani yake kwenye mwenendo na tabia zile kumebeba nguvu ya uharibifu ya pepo. Kwa hiyo sasa sikiliza nikwambie, hauwezi kutubu pepo akaachia. Lazima urudi uanze kushughulikia mwenendo ili utoke kwenye mwenendo. Kinyume cha hapo, unaweza kuwa na mwenendo wa baba yako wa duniani unaotokana na nafsi yako kutoka kwenye kiuno cha baba na kuingia kwenye viuno vya mama, kwenye tumbo la mama la uzazi, ukakutana na nafsi zingine, ukabeba hivyo. Alafu unajua unaishi. Paulo alikuwa ana akili ya Roho Mtakatifu. Anasema sitaongea na nyinyi kama watu wa rohoni, nitaongea na nyinyi kama watu wa mwilini, kwa sababu mpaka sasa kwenu kuna matukano, kuna wivu, kuna husuda, kuna nyinyi si watu wa mwilini nyinyi. Maana yake bado mko kwenye tabia za baba zenu, kwenye malezi mliolelewa. Siwezi kusema na nyinyi kama watu wa rohoni. Sasa si kwamba hawajaokoka, no, mwenendo ulikuwa bado, kwa sababu kuna mwenendo walioupokea kutoka kwa baba zao, na nyuma yake, sikia, kama mwenendo wa kutoka kwa Baba wa mbinguni ambaye ni Mungu huwa unaongozwa na Roho Mtakatifu, mwenendo kutoka kwa baba zetu ambao hakuna Mungu wa kweli, maana yake kuna roho inayoendesha ambayo ni miungu, ni majini, ni pepo. Sasa kwa lugha hii na kwa sura hii haiwezekani ukapata relief na mabadiliko kupitia sala ya toba ya kwanza. Hapana. Kuna kibarua ambacho mtu anapaswa akubali kutoa, kulipa gharama ili atoke hapo, kwa kujifunza neno la Mungu, kwa kuomba, kwa kusacrifice maisha yake, kujikana nafsi yake ili kuingia wokovu wa kweli unaotakasa nafsi, roho na mwili. Mwanafunzi wa vita si yako vita. Sasa hapo ni lazima pia ujue namna ya kupigana na nguvu za giza ambazo zenyewe zinafuatilia mwenendo uliorithishwa kutoka kwa mababu na baba na baba, ambako nyuma yake kuna roho chafu, na kule kwa mama nafsi zile kuna roho chafu zikatengeneza mtu wa namna hiyo. Unakuja kutubu dhambi zako, sawa, roho yako inawekwa huru, sawa. Sikia nikwambie. Kwa hiyo nataka nisemeje hapa, ulichotoka nacho ulikotoka kule kwenye vizazi kitakuwa cha kwanza kukiishi kabla hujaanza kuishi wema na uzuri wa Mungu baada ya kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unaanza na kuviishi na kabla hujaokoka na baada ya kuokoka, kama hujapata ufahamu ukashughulikia, nataka nikwambie utakiishi hicho ingawa uko ndani ya kanisa, ingawa unanena kwa lugha. Sasa unajua kuna watu wanasema hivi, unaweza kunena kwa lugha ukawa na Roho Mtakatifu na pepo hapo mle ndani? Inawezekana kweli? Kwanza katika jibu hilo kuna majibu mawili nitatoa. Wakati mwingine kama kanisa halina Roho Mtakatifu wa kutafsiri, mapepo yanaweza kunena watu wakadhani ni Roho Mtakatifu, kama hakuna macho ya rohoni na masikio ya rohoni, kama hakuna ufahamu mzuri. Lakini pia mtu anaweza akawa ana Roho Mtakatifu na pepo akakaa. Nakubaliana kabisa. Fuatilia maisha ya Sauli mfalme wa Israeli wa kwanza. Biblia inasema roho chafu ilikuwa imeingia ndani yake na Roho wa Mungu alikuwa amemwacha. Lakini siku anakutana na Samuel alitabiri, akavua na nguo. Hiyo si kitu cha ajabu kibiblia, sio kitu cha ajabu. Kumbuka yule nabii mzee wa Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Alikuwa amezeeka na akadanganya kwamba malaika amenitokea akasema njoo ule. Anasema uongo. Biblia inasema kabisa akasema uongo. Maana alikuwa ni mzee ambaye alishaacha Mungu, hakuwa na Mungu tena vizuri. Lakini wakati yule bwana ameingia amekula na kunywa, ndipo Roho wa Mungu akaja akamtumia, akasema, haleluya, akaongea, akasema sasa kwa sababu umeliasi neno la Bwana alichokuambia usile wala usinywe na usirudie njia, basi anasema utakufa, atakupambanisha na mauti, utakufa na maiti yako haitarudi kule ulikotoka, wala haitaingia kwenye makaburi ya baba zako. Hiyo si kitu cha ajabu. Soma Biblia vizuri utulie. Haleluya. Na usifikiri mtu anapokuwa na pepo ukafikiri amefanya dhambi. Hapana. Si nimekuonyesha milango ambayo inaweza kuweka mapepo. Hii hapa ninayozungumza, zile nafsi za kuachiana achiana mpaka hapo. Sio lazima wewe umefanya dhambi, hapana.
Ni kosa kufikiri hivyo. Jamani, wokovu ni siri nzito sana. Sivyo kama watu wanafikiri wepesi tu, hey, basi tunaenda mbinguni. Sawa, lakini ukweli tumuombe Mungu atupe wachungaji, tupe waalimu wenye ufahamu wa elimu ya Mungu vizuri, tutoke hapa. Mungu atusaidie sana. Namuomba Mungu sana kwa hilo. Mungu atusaidie tupate walimu. Mungu atusaidie tupate wachungaji watakaotulisha kwa maarifa na ufahamu. Maana hata injili na yenyewe imeingiliwa. Mtu anaweza kukosa tu kazi akasema basi mimi sasa nitakuwa mchungaji. Jamani, Mungu atusaidie kanisa. Nasema kweli, roho yangu inaumia. Mungu atusaidie sana. Mimi huwa nawaambia kanisa kwamba kuchunga sio kwamba napenda kuwa mchungaji, ila tu nimepewa ole nisipofanya hii kazi. Lakini nina nguvu zangu, ningeweza kufanya biashara, ningeweza kufanya kazi, ningeweza kwanza mimi kuwa tu chini nimekaa na shughulika na watu, sio tabia yangu toka asili. Nilikuwa mtu wa kufanya shughuli zangu, lakini Mungu aliponiita akaniambia ole usiponitumikia. Nafanya si kwa sababu niishi, si kwa sababu nile sina nguvu, si kwa sababu nimekosa cha kufanya hapa. Mimi nafanya kwa sababu Mungu amesema ole usiponitumikia. Siku moja akaniambia na kuua. Nilikuwa nimekataa kabisa kufanya kazi ya huduma ya Mungu. Akaniambia nachukua roho yangu, huna faida ya wewe kuishi duniani. Nikaogopa. Namuogopa Mungu sana. Hebu tuombe Mungu ainue watu walioitwa na Mungu. Fanya kazi hii. Kanisa litoke hapa, litoke kwenye majonzi, litoke kwenye maswali yasiyopata majibu. Maana majibu yako kwenye Biblia tu, yapo wazi. Pendwa, sikiliza, nafsi inaweza kupitisha mateso, na si kwa sababu mtu kafanya dhambi, hapana. Kile ambacho umetoka nacho kule ulikotoka, kwenye familia na koo ulikotoka, kitakuwa cha kwanza kukiishi kabla hujamjua Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lakini pia unaweza kukianzia kukiishi baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kama itatokea hakijashughulikiwa na walimu na wachungaji wenye kuchunga kwa kuongoza na Roho wa Mungu. Sikiliza mwanafunzi, sio dini hapa mpendwa, sizungumzi mambo ya dini. Na mimi nasemaga kweli. Sijasimama kwenye madhabahu hizi, Redio Upendo, Redio Wapo, kwenye YouTube, ili kukushawishi wewe ili uje kanisani kwangu. Kwanza mimi sina kanisa. Mimi nasimamia tu kanisa la Mungu. Nina kituo tu kwa ajili ya Mungu. Mwenye kanisa ni Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie kitu hiki. Mungu akusaidie kujua hiki kitu vizuri. Huwezi kuanza maisha mengine mapya ghafla kama hujaanza kuishi na kile mpaka maarifa utakapopata maarifa. Sikiliza, kabla ya kutumia nguvu za rohoni na ufahamu wa rohoni, huwezi kutoka kwenye vifungo vya nafsi vya kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upate elimu, nguvu ya Mungu na ufahamu, elimu ya Mungu. Unaona, ufahamu wa rohoni ukue. Sikiliza, hebu ngoja nikwambie. Nazungumza juu ya nafsi ilikotoka ni tatizo. Wakati Daudi anakwenda kupigana na Goliath, Daudi alikuwa ni mwana wa Yese. Sikiliza nikwambie, Mbethlehemu. Sasa sikiliza, wakati anakwenda kule kwenye jeshi la Israeli kwenda kuwatembelea jeshi ndugu zake, alikutana na Goliath. Ndo wakati walikuwa wanatukana sana. Sikiliza, kuna kitu kilitokea hapa kinanishangazaga kweli, na nimewahi kukisema sema, leo nataka nikirudie kikusaidie, kwa sababu hatuna haja ya kumaliza masomo mpendwa, tunajifunza neno la Mungu likusaidie kutoka mahali. Kama hujatoka tutarudia hata mara 20. Lazima utoke tu, lazima utoke. Samueli ya kwanza sura ya 17, tuanzie mstari wa 26. Anasema hivi, Daudi akaongea na watu wakati ule Goliath katukana sana. Sasa anatafuta mtu wa kwenda kupigana na huyu Goliath. Watu wamechanganyikiwa, watu wanakimbia tu wakisikia Goliath. Hakuna anayeweza kutoa jibu juu ya Goliath, na hakuna anayefikiri kama atatokea mtu mmoja duniani aweze kupambana na huyu mtu. Mungu anaye mtu. Sikiliza nikwambie kitu hiki. Sikiliza. Anasema hivi, Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuondolea Israeli aibu hii? Hii ni aibu. Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nani huyu? Na yeye anajiuliza. Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Tuangalie mstari 31, twende haraka kidogo. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akamtuma mtu kwenda kumuita huyo kijana huyo anaitwa Daudi. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu, wala msipate shida.
Hilo tatizo hesabuni limeisha. Haka kijana haka, unashangaa huyu kijana, akili ya Sauli ilipata shida sana. Lakini unajua siri ni kwamba Sauli hakujua huyu kijana ametoka wapi, ametoka kwenye nafsi gani. Na hicho kilimfanya Sauli imani yake kwa huyu kijana iwe ndogo sana. Lakini pia hakufikiri kitakachotokea na hakufikiri kilichotokea. Aliona kitakachotokea ni kwamba huyu kijana atakwenda kuuawa, alafu ataishia hapo. Mwisho watatucheka waseme, sasa hawa waliacha kupigana watu wazima wakapeleka kakijana kale. Wamesababisha kamekufa kakiwa bado kadogo. Wangekaacha basi, hata kama ni kuandika kuwa askari kakuekue. Alikuwa na mawazo, imani ya kwamba haka kanaweza kwenda kufanya hicho ambacho kanasema. Ilikuwa haiwezekani kwenye akili ya mfumo wa vita aliyokuwa na ujua Sauli. Kwa hiyo ilimpa shida sana, na kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea pale. Hebu tusome tuone. Narudia. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi ni mtumishi wako, nitakwenda kumpiga na kumfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe huyu kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Wewe utawezaje kwenda kupigana? Mtoto wa jana wewe, hujui hata kupiga kushika mkuki. Sauli akamwambia Daudi, huwezi. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia umshika ndevu zake na kumpiga nikamuua. Mimi hapa. Sauli haikumuingia hiyo pia. Mtumishi wake alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu ametukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akamwambia, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Haikuishia hapo. Sasa Sauli akafikiri, huyu labda cha kumsaidia ni hiki. Nisikilize vizuri, mwana wa Mungu aliye hai. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Sasa hapa kuna tatizo. Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Kuna watu hapa wanavishwa, wanalishwa imani ambayo si ya kwao, matokeo imani ile inaferi. Na huyu Sauli alikuwa amemvalisha mavazi na silaha akapigana kama alivyozoea kwamba zile silaha ndizo anazozitegemea. Anaondoa tegemeo la Daudi analolitegemea, anaingiza tegemeo la silaha ambazo zilishashindwa mpaka wanamkimbia Goliati. Daudi akajaribu akaona haiwezekani. Wewe umejaribu mara nyingi umeshindwa, kwa sababu pia unatumia imani bandia na ufahamu bandia usiofaa kukupa upenyo katika vita yako, kwa sababu inawezekana kuna watu wamepata upenyo kwa urahisi tu, kwa kukemea tu na kwa kuomba tu kwa urahisi, kwa sababu vita yao ilikuwa ni ndogo, vita yao ilikuwa ni nyepesi, jeshi walikuwa wanapigana nao lilikuwa dhaifu. Halafu sasa uliposhindwa wewe wakasema wewe huna imani, wewe hujaokoka vizuri, labda una dhambi. Hilo ni kosa sana. Daudi angeenda hivi angeshindwa, halafu angesema Daudi huna imani, ulichokuwa unasema ni uongo. Sio kweli. Sikiliza nikwambie, kuna mambo mengine lazima uchimbe kweli kupata majibu, kwa sababu yana historia ya kule tulikotoka. Vita ya kule tulikotoka ni ngumu kuliko vita hii ambayo tumeikutana nayo tukiwa watu wazima. Mwanafunzi wa vita si yako. Sasa hii inahitaji ufahamu mzuri sana. Naomba unisikilize. Nimezungumza vitu vingi na kanisa, na mimi najaribu kuzungumza ile ambayo naifahamu. Mungu akusaidie unielewe, unipokee, nikusaidie kama ninaweza kusaidia. Lakini hata kama basi siwezi kukusaidia, nikutengenezee msingi ambao watumishi wengine makini utakaokutana nao watakusaidia kwa urahisi. Maana mimi sio utoshelevu wa yote. Naomba unipe masikio yako kwa sehemu nikusaidie kile ambacho Mungu amenipa, ndicho nitakachokupa. Sikiliza vizuri. Mstari wa 55, sikiliza kitu hapa. Kitu cha ajabu hapa. Mstari wa 55, Daudi ametoka kumpiga na wakati kitu cha ajabu hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na fumo na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Lakini sikiliza sasa ule mstari wa 55, mzuri sana.
Basi Sauli alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abineri, jemedari wa jeshi, je, Abineri, kijana huyu ni mwana wa nani? Anakwenda kupigana, ni mwana wa nani? Manake ametoka wapi? Abineri akamjibu, e mfalume, kama ishivyo roho yako, mimi siwezi kusema. Ina maana mimi najua lakini siwezi kusema. Basi mfalme akasema, uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani? Sasa wewe jiulize maswali. Hivi wewe unajiuliza ukisomaga hapa, kwani Sauli alikuwa anataka nini? Hiki hapa anachokitafuta ni mtu anaenda kupigana na Goliath na amesema anakwenda kumuua. Na umemuona anakwenda kweli. Wala hatanii, wala haogopi, pamoja na kaumri kake kadogo analokutana nalo ni lijitu tena zoefu la vita. Lakini haka ka kijana bado kanakwenda. Sasa unasema mwana wa nani? Alikuwa anatafuta nini? Wewe unafikiri hapo alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anajua mtu yoyote huwa ana namna fulani, ni wa aina fulani, na ni mtu wa matukio fulani na matendo yake fulani. Sababu kubwa iliyochangia awe hivyo ni kule alikotoka. Hivyo hivyo ni mtu mwenye shida gani, hali inayomtesa ni aina gani, mapito yake hayaishi na ya viwango gani, ugumu wa vita yake ni wa vipi. Hayo yote 90% yanatokana na kule alikotoka. Ni shujaa au dhaifu, mnyonge, mpole, mkali, mwizi, mlevi. Hivyo vyote kama sikosei na sikosei, asilimia fulani vimechangiwa na kule alikotoka. Sasa anakwenda huyu kupigana na Goliath, na inavyoonekana anavyokwenda ni kama shujaa, lakini okay, lazima tujue huyu Daudi ambaye ni kijana mdogo, lakini anaonekana shujaa na ana ushuhuda wa dubu wa simba, lakini ni mtoto wa nani? Mwana wa nani huyu? Maana yake nini? Alikotoka ndiko kulikomfanya awe wa namna hii, na hivi ambavyo anataka kwenda kuvifanya na alivyovifanya vinatokana na hali ya utu wake inayotokana na kule alikotoka. Okay, wewe umetoka wapi? Unataka kuwa nani? Unataka kufanya vitu gani? Una ndoto za namna gani? Tunakuuliza, wewe ni mwana wa nani? Umetoka wapi? Huko ulikotoka ni watu wa namna gani? Unataka kutoka kwenye shida hiyo? Je, ulikotoka hiyo shida ipo au haipo? Kama ipo, iliingiaje kwenye ukoo huo ulikotoka wewe? Je, unaweza kutoka? Una historia na reference ya waliotoka kwenye familia ulikotoka? Kuna historia ya watu waliotoka kwenye hiyo shida leo hii hawana? Okay, walitumia njia gani? Hiyo njia unayoitumia wewe ndiyo iliyowasaidia wakatoka? Okay, kama hawakutoka kupitia njia hiyo, je, utafanya kama vile walivyotoka wale ili na wewe utoke? Okay, huku ulikohamia kuna kuruhusu pite kwenye hizo njia walizotumia wakavuka? Kama huku hizo njia hazikubaliki, je, unazijua hizi njia na namna ya kuzitumia? Una fundisho sahihi ambalo linaweza kukuingiza kwenye njia hizi zikupatie ushindi kama shujaa? Kama hujui, kaa darasani. Usilalamike, usilaumu, usikate tamaa, usivunjike moyo. Unadhani hakuna njia ya kutoka kwa sababu hujapata mtu wa kukufundisha uione njia ya kutoka kwenye hiyo shida. Kwa hiyo sikia, elimu uliyoipata ikashindwa kukutoa sio mwisho wa elimu ya Mungu ya kukutoa hapo. Tega masikio, kuwa na bidii ya kusikiliza watumishi unaofikiri wanaweza kuzungumza vitu vinavyogusa maisha yako na kukuletea mabadiliko. Sio wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kujifunza namna ya kupigana vita. Na mimi natangaza, nasema, siku Mungu akichukua nafasi ya vita yako ili uweze kusitika wito huu ninaokuletea kwamba vita si yako, vita ni ya Bwana. Siku yako hiyo itakuwa ndio siku ya kutoka hapo. Lakini sikia nikwambie, lazima ukubali kujifunza na kuwa mwanafunzi ili uweze kuwa mtu mzuri.
Utoke wewe, lakini wewe uwe sababu ya watu wengine kutoka kwenye shida inayofanana na hiyo. Na Mungu akutunze, akusaidie uyashike haya maneno kwa uaminifu. Hakuna sababu ya kuvunjika moyo. Hakuna sababu ya kukata tamaa. Sikiliza nikufundishe hiki kitu mpendwa mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Anauliza, anasema huyu ni nani? Mtoto wa nani? Uliza basi tujue, tusisumbuke, maana anakwenda kupigana. Je, wo alikotoka kuna historia? Sikia basi Sauli hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikufundishe kitu hiki kinakwenda Bwana. Nzuri sana. Naye Daudi akakitwaa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Basi Sauli hapo alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abineri, jemedari wa jeshi, je, Abineri, kijana huyu ni mwana wa nani? Abineri akamjibu, mfalme, kama aishivyo roho yako mimi siwezi kusema. Basi mfalme akasema, uliza wewe, usifikiri huwezi kusema tu. Kijana huyu ni mwana wa nani? Uliza watu wengine wanaojua, kama wewe huwezi kusema. Hata sikiliza nikwambie, hata Daudi alipokuwa yu arudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abineri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa cha yule Mfilisti mkononi mwake. Basi Sauli hakupokea kichwa. Kitu cha kwanza, kabla sijapokea kichwa chako, wewe kijana, huu mwana wa nani? Naye Daudi akamjibu, mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese, mtu wa Bethlehemu. Aha. Okay, Sauli hakuendelea tena kuulizia hiyo, maana hakuelewa ndani siri ni nini. Unajua kwa nini? Huyu Yese Mbethlehemu alikuwa katika familia za mtumishi wa Mungu Yakobo, alikuwa ametokana na kabila la Yuda, kabila ambalo lilikuwa limetabiriwa na kupewa mbaraka wa kuzaa wafalume, watawala wenye mamlaka. Sasa unajua Sauli hakuelewa hiyo kitu. Kwa hiyo anakwenda Daudi si kwa sababu ya Daudi jina. Anakwenda Daudi kupigana na Goliath kwa sababu ametoka kwenye ukoo ambao Mungu pitia kinywa cha Yakobo alisaini mkataba na Yakobo babu yao kwamba kabila hili la Yuda ndilo litakalokuwa linatoa wafalme. Kwa hiyo Daudi hamuui Goliath kama Daudi. Daudi anamuua Goliath kama Yuda. Glory to God. Sikia, wewe ni nani? Wewe ni nani? Mungu akusaidie katika hili. Unataka kuwa hivyo na unataka kupata raha. Jiulize, umetoka wapi? Baba yako nani? Na huko kwenu kuna nini? Sikiliza, hebu turudi kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Ngoja nikuonyeshe kitu hiki. Anamwambia wazi, sikia mtumishi wa Mungu, nikuonyeshe siri hapa. Mwanzo 49 mstari wa 8 mpaka 12. Sikiliza anachosema hapa. Anasema hivi: Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Sikiliza kitu, pamoja na Goliath. Wana wa baba yako watakuinamia. Sikiliza nikufundishe hiki kitu. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke ni nani atakaye mwamsha? Daudi huyo. Hey. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Maanake wafalume hawatakoma, na Daudi huyo anamuua Goliath kwa sababu ya Yuda, ambaye katika Yuda watatoka wafalume na enzi, fimbo ya enzi itatoka hapo. Anasema wala mfanya sheria kati ya miguu yake hata atakapokuja yeye mwenye miliki, maanake Yesu, ambaye mataifa watamtii. Hey. Sikiliza, anasema atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Huyu ndiyo Daudi anayetoka kwa Yuda. Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa. Manake mbaraka uko hapo. Glory to God. Wewe umetoka wapi? Hey, sikia Yohana wa Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inasema kwamba alipokuwa amesikia tangazo kwamba kuna kitabu kinapaswa kifunguliwe, Biblia inasema mbingu ikanyamaza, hakuwepo wa kufungua kile kitabu. Ndipo Yohana wa Ufunuo akakata tamaa, akavunjika moyo, akapomoka, akalia, akakata tamaa, akaambiwa usilie, yuko mwanaume aliyetoka katika kabila ya Yuda, simba wa kabila ya Yuda, yeye atakifungua hicho, maana yeye ndiye atakaye wanunua watu kwa damu yake, awafanye kuwa ufalume na makuhani Watawale juu ya nchi. Glory to God. Sikiliza nikufundishe kitu. Historia yako inasemaje? Wewe ni mtu wa namna hiyo na utaendelea kuwa hivyo au kuna kuvuka? Rudi, endelea na mafundisho haya. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nitakapokuja nitakuja kuanzia na hapo, alafu tutakwenda kumaliza. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi cha wiki ijayo, siku ya Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 usiku Upendo Radio, na siku ya Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku Wapo Radio. Mpendwa mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, ninapenda kuishia hapa, nitakuja nianzie hapa ili tupate maswali, tujiulize vizuri taratibu, na baada ya hapo tutafanya maombi ya nguvu. Najua kuna mahali utatoka hapo, lakini hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Najua nimekuachia maswali. Sikiliza nikwambie, Jumapili nenda wakakujibu watumishi wako wa Mungu. Lakini nataka niseme hivi, Jumamosi tutakutana, Jumapili, Jumatatu tutakutana na Jumamosi. Usiogope, usivunjike moyo. Lakini pia namba yangu ya simu nimekuachia 0714695424. Kama una swali unaweza kuniuliza kupitia hiyo namba. Tuma message au piga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, siwezi kuacha hiki kitu kusema na wewe. Hauwezi kufikia haya na kutoka kwenye nafsi na viuno usipompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hili ni jambo muhimu sana. Usione tunafundisha hivi kwa ujasiri. Akili tulikuwa nayo kabla hatujawa na Yesu. Sikiliza Bwana, hatuwezi kulinga kwamba sisi tunajua sana. Ni Yesu Bwana alipoingia ndani yetu ndipo unanisikia leo hivi. Sikuwa hivi mpendwa. Hebu chukua hatua. Chukua hatua. Mambo yanayokuzuia usiokoke yamepitwa na wakati. Babu yako na babu yako na bibi yako na vizazi viliyaacha, wengine viliyaua, viliwaua hivyo vitu. Wewe ndio unashikamana navyo ili ufe kabla hujamtumikia Mungu. Na huwezi kumtumikia Mungu, chanzo mpokee Yesu aingie ndani. Yeye, sikiliza nikwambie, hawa kina Daudi walikuwa wanashinda kwa sababu walikuwa wametoka kwenye familia ambazo Yesu alitoka. Hey, na wewe sasa jiunganishe kwenye ushindi kupitia Yesu Kristo aliyemwaga damu pale msalabani. Kama uko tayari kumpokea Yesu, omba pamoja nami sala hii. Sema, Bwana Yesu, niko tayari kukupokea. Natubu dhambi zangu zote. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Hongera sana kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Bwana akutunze na kupe amani tele. Kabla sijaondoka kwenye madhabahu hii, nataka niombe na wewe mtumishi wa Mungu. Nataka niombee akili yako, niombee kumbukumbu zako, ukumbuke na ujue wapi ulikotoka. Ndio maana unapita hapo. Mungu akusaidie, kwa sababu sasa Mungu anakuingiza kwenye hatua ya kukutoa kwenye hizo shida. Nifuatilie sana kwenye masomo haya. Fuatilia siku ya Jumamosi na siku ya Jumatatu, na kwenye YouTube nimekuelekeza. Usimisi hata siku moja kipindi. Mwambie na rafiki yako, kipindi cha ajabu kinaendelea. Tunakwenda kutoka. Peleka mbiu hii, tunakwenda kutoka mpendwa. Mungu akubariki sana. Napenda niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia damu yako Yesu juu ya huyu mtu. Ngome za asili zivunjike, ziharibike. Utukufu wako mfunike Bwana. Sema naye juu ya ukurasa mpya wa maisha yake, kwa sababu unakwenda kumtoa. Neema yako iwe juu yake. Mlinde, mponye, mpe amani tele kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hongera sana na Mungu akubariki. Napenda kukuaga kwa kukaribisha Kiluvya kwa Komba. Siku ya Jumapili tuna darasa zuri sana. Kwa nini wewe uliitwa Adam? Fuatilia pia kwenye YouTube utalipata. YouTube ni Mch Raphael Joshua. Lakini pia fuatilia masomo haya siku ya Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 usiku Upendo Radio, na Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku Wapo Radio. Bwana kubariki na kupe amani tele. Endelea kuwasikiliza watangazaji wetu wazuri ambao wanaendelea kukufahamisha, kukuelekeza namna ya Kiluvya unavyoweza kufika, lakini vitu vizuri ambavyo viko huko Kiluvya. Bwana kubariki na kupe amani tele. Amen. Bye bye.
Msikilizaji, ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Anakukaribisha kushiriki ibada ya Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa kuanzia saa 10:30 mpaka 12 jioni ni ibada ya maombi. Bila kusahau Jumapili ibada inaanza saa 3 asubuhi na kuhitimika saa 7 mchana. Jinsi ya kufika Kiluvya kwa Komba: Kwa mkazi wa Dar es Salaam, nenda hadi kituo cha mabasi Mbezi Mwisho, panda gari linaloelekea Kibaha au Mlandizi, shuka kituo cha Kiluvya kwa Komba. Kanisa lipo upande wa kushoto kama unaelekea Milango. Kwa unayetokea Kibaha, Mlandizi au Kongowe, shuka Kiluvya kwa Komba, kanisa litakuwa upande wako wa kulia. Bila kusahau, mtumishi wa Mungu anakukaribisha kwenye darasa la kukulia wokovu Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana katika kanisa la Baptisti lililopo Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta cha Big Bon, Sinza Mori. Asante sana, tukutane wakati mwingine.